Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa siku ya leo ili nikufahamishe yale ambayo tunaendelea kuyapokea katika meza yetu ya habari. Imesemekana kwamba msaliti mkubwa katika taifa la Kenya na katika serikali ya sasa si mwingine ila tu ni Rais William Ruto. Imedaiwa hivyo, nitakueleza ni akina nani wamepitisha na kudai kwamba Ruto ndiye msaliti mkubwa baada ya Rigathi Gachagua mswada wa kumwondoa mamlakani kufikishwa katika bunge la kitaifa. Asante kwa wale ambao wanaendelea kunisupport kwa kutazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Mungu akaye katika kiti cha enzi azidi kuwafungulia milango ya mibaraka. Na wale ambao mnatazama na hamja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa mukaweze kuponyeza kidude kiko hapa chini ambacho kimeandikwa subscribe. Na ukiwa subscribed, kuna kengele kiko kando, naomba tu ukaweze kuponyeza hicho kengele ili kupata kanda zote ambazo naziweka katika mtandao huu. Utakuwa unapata notification ambayo inakuonyesha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa, ambayo ni mpya kabisa. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo, na unaweza kutupea kidole ama a like katika kanda hii ambayo naileta hewani sasa hivi. Sasa gavana wa kaunti ya Nyeri kwa jina Mutahi Kahiga amesema na amedai kwamba msaliti mkubwa serikalini si mwingine ila tu ni Rais William Ruto. Hii ni baada ya kutozungumza chochote wakati mswada wa kumng'atua mamlakani Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais kufikishwa katika bunge la kitaifa siku ya Jumanne mchana. Kulingana na gavana huyu, amesema wako tayari kumwonyesha vumbi William Ruto kisiasa, maana watu wa Mlima Kenya wameamua, kwa sababu Ruto hataki kumtetea naibu wake kwa kusema asing'atuliwe mamlakani. Wanamsubiri kumwonyesha vumbi ya kisiasa kwa sababu wamemgundua yeye ni msaliti, na makubaliano yale ambayo walikubaliana na Rigathi Gachagua ameenda kinyume nayo. Amedai kwamba watu wa Mlima Kenya wako tayari, na ameomba watu wa Mlima Kenya wakati public participation ya kutoa maoni ya kuondolewa kwa Rigathi Gachagua afisini, watu wa Mlima Kenya waseme haiwezekani. Sahihi zao zile ambazo wanaenda kuziweka waseme no, Gachagua hawezi kuondolewa kwa sababu alichaguliwa na William Ruto kupitia tikiti ya kisiasa kimoja. Amesema kwamba tena chuma cha William Ruto ki motoni kisiasa, na wanamsubiri ili kumwonyesha watu wa mlima wako na umoja. Na amesema kwamba mtu yeyote ambaye anamdanganya Ruto kwamba ako na umaarufu katika eneo la Mlima Kenya anamdanganya. Sasa hivi William Ruto amepoteza umaarufu katika eneo la Mlima Kenya. Sasa siasa ya Kenya watu wameanza kuidoubt. Kuamini siasa ya Kenya imekuwa ngumu. Na wakati nilikuwa napitia katika mtandao wa X, enzi za kale walikuwa wanaita mtandao huo Twitter, seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa naye aliandika katika mtandao wa X akisema ya kwamba ninahisi ni kama huwa tumechaguliwa kwa misingi ya kubanduana sisi wenyewe mamlakani, kama vile tu wabunge wanaweza kumpandua magavana na rais, wananchi wanafaa kuwa na mamlaka ya kutupandua sisi wabunge kupitia bunge la wananchi. Amesema ndio wabunge la kitaifa na seneti wako na mamlaka kuwatuma nyumbani magavana, rais na naibu wake. Sasa wao wenyewe hawana yule ambaye atawapandua mamlakani ikiwa wamechaguliwa katika misingi ya kubanduana. Sasa wananchi wanastahili kupewa fursa ya kipekee ili kupandua na kuwatimua mamlakani wabunge, kwa sababu wao wanajificha. Siasa ya Kenya inaendelea kubadilika. Sasa watu wa Mlima Kenya wamesema hii haitawezekana. Wamesema watasimama imara kumtetea mtoto wao ambaye ni Rigathi Gachagua, kuhakikisha kwamba miaka 5 ile ambayo alipewa akiwa na Rais Ruto imekamilika wakiwa pamoja katika uongozini. Sisi ni kusubiri tuone, lakini wakati unagundua msaliti unastahili kuepa. Lakini katika siasa sielewi kwa nini wasaliti wameletwa, lakini hii si mara ya kwanza usaliti kuonekana. Hata katika Biblia Takatifu, Yesu mwana wa Mungu alisalitiwa, kumaanisha kila kitu kile ambacho kinaendelea ni historia tu inajirudia. Sasa kabla mfanye uamuzi wa ndoa, mfanye uamuzi wa kisiasa, agreement inastahili kuandikwa, mkataba halisi. Tutakuwa tunafanya kazi namna gani? Ni kipi ambacho haustahili tukifanya pamoja, ili nijue kabla ya kuingia katika ndoa ya kisiasa, ya kuingia katika ndoa ile ya mapenzi, mkataba uonekane. Mkataba mkiandika pamoja, makubaliano yale ikifika wakati tofauti inaanza kuonekana, utaitoa tu ama utatoa mkataba ule na kusema haya ni yale ambayo tuliandikiana pamoja, tukasema yeyote ambaye ataenda kinyume na mkataba, yeye ndiye anastahili kujipea shughuli. Tutasubiri tuone, maana vikao ama public participation itaanza rasmi on Friday ili kupendekeza kama Rigathi Gachagua wataondolewa afisini. Tutasubiri tuone katika akaunti zote 47 na kila kituo ambacho ni cha upigaji wa kura. Sijui kama itapita hii, we have to wait and see. Lakini penye tumefika, siasa imebadilika na tunastahili kuwa na mkataba ikiwa at all we are serious when it comes to politics in this country Kenya. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siku ya leo. Ikiwa unatazama na kuomba kwa heshima ukaweze kusubscribe ikiwa haujasubscribe, na uweze kubonyeza kidude cha kengele kiko hapo kando ili kupata kanda zote pindi tu tutakapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Naomba tu ukaweze kushare kanda hii kwa grupu moja ama mbili tatu za WhatsApp, hata katika mtandao wa Facebook, na tupe kidole ama thumbs up ili tukaweze kusonga mbele na kujenga hii nyumba yetu ya Omokenya TV. Nitaendelea kukujulisha na kufahamisha yale ambayo tunapokea katika meza yetu ya habari. Mpenzi mtazamaji, bye bye for now, na barikiwa, tukutane katika kanda ambayo itafuata.